Kwa wewe uliyekuwepo, unakumbuka kabisa kwamba tulikuwa na ujumbe unaoongea kuhusu nini?
Nguvu ya upako.
Nguvu ya upako. The power of anointing. The power of what? Of anointing. Ninao ujumbe mzuri kwa ajili yako ambao tunaendeleza ile nguvu ya upako, lakini nikuletee sasa aina tatu za upako. Amina. Unakumbuka siku ile nilikwambia watu wangapi walipakwa upako? Walipakwa upako wakoma, wakapakwa upako watu gani tena? Makuhani, wafalme, manabii na nini tena? Eh? Na waamuzi.
Waliookoka.
Na wewe mwenyewe hapo si mpako mafuta.
Amen.
Amen. Kwa hiyo leo tunaangalia aina tatu za upako. Andika aina tatu za upako, na sina uhakika lile somo la upako tulilo nguvu ya upako tuliojifunza imekufikisha wapi. Natamani kuna mahali, najua kuna mahali umetoka na kuna mahali unaelekea. Shalom Gospel, kuna mahali tunatoka, kuna mahali tunaelekea. Ibada zetu kuna mahali zinatoka, kuna mahali zinaelekea. Amen. Kumwabudu kwetu Mungu kuna mahali tunatoka, kuna mahali tunaelekea. Utumishi wetu kuna mahali tunatoka, kuna mahali tunaelekea. Na ukisoma vizuri maandiko yanabainisha aina tatu za upako kwa mtu wa Mungu. Aina tatu za upako kwa mtu wa Mungu. Aina tatu kwa mtu wa, nimesema kwa, sijasema kwa aliyeokoka, nasema kwa mtu wa, unaelewa? Watu wote ni wa Mungu. Ila waliompokea Yesu Kristo aliwafanya kuwa watoto wa, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mwili na kwa damu, bali katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu unapookoka unakuwa mtoto wa nani? Na siku mchana wa leo kama kuna mtu atasema mimi niko tayari kuokoka, anabadilishwa, anakuwa mtoto wa. Ni swala la kuamua kuwa mtoto wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa aina tatu za upako nikwambia kwa watu wa Mungu. Kwa nini nimesema hivyo? Utaona tunavyoendelea. Upako wa kwanza ni upako wa mkoma. Sema mkoma. Mkoma. Kuna watu wanajua ugonjwa wa ukoma hapa? Sio rahisi. Ila sisi watu tuliozaliwa zamani tunajua ugonjwa wa ukoma na jinsi ambavyo waliwatenga, na kule ndani maadui palikuwa na hospitali yao maalum kwa ajili ya watu wenye ukoma. Ni ugonjwa ambao ulikuwa unaambukiza sana, lakini umepigwa vita sana na shirika la afya la ulimwengu kuweza kutokomeza. Ni ugonjwa ambao nadhani unaletwa na bakteria, sina uhakika vizuri sababu mimi sio mtaaluma wa nini, sio mtaaluma wa mambo ya afya, lakini ni ugonjwa ambao ulikuwa unaambukiza sana. Sasa ukisoma kitabu cha Walawi sura ile ya 14 ukaanzia ule mstari wa kwanza, na ninakutia moyo ukasome sura yote, ndipo utaona mantiki ya upako wa mkoma. Hata wakati wa Israeli palikuwepo wakoma, na ukoma mwingine ulisababishwa na kupigwa na Mungu. Unakumbuka Miriam wakati walipomsema mtumishi wa Mungu Musa, wakamnenea vibaya, Mungu alikasirika na Miriam akapigwa na nini?
Ukoma.
Na ukoma, akawa mweupe, akapigwa na ukoma mpaka walipoomba toba mbele za Mungu na kuomba neema, ndipo tunaona kwamba Miriam anatakaswa tena. Kwa hiyo hata katika nchi ya Israeli walipofika kule Kanaani na kuendelea kuishi, palikuwa na wakoma. Wengine walikuwa ni wakoma kwa sababu wameambukizwa, wengine ilikuwa ni ukoma kwa sababu wamepigwa na Mungu. Kwa hiyo hawa wote walikaa nje, hawakuchangamana na watu wengine. Sasa Mungu sio kwamba aliwasahau moja kwa moja.
Wenye ukoma, Mungu alikuwa na jinsi alivyokuwa ametengeneza, na nataka kusimulia kwa kifupi. Hawa watu wenye ukoma kuna wakati walitakaswa, kuna wakati walitakaswa wakawa safi tena, lakini kilichotakiwa kufanyika ni kupakwa mafuta. Palikuwa na process au palikuwa na mchakato wa aina fulani ambao lazima uende ili yule mtu awe mzima, ile mwenye ukoma aingie kwenye jamii tena. Kuhani alikuwa anatoka anaenda nje ya lango, anawafata wale watu wenye ukoma na anaangalia huyo mtu kama pigo lake limepoa au vipi, kama amepigwa na Mungu, na kama hajapigwa na Mungu pia alikuwa na utaratibu wake. Neno la Mungu linatufundisha kupitia kitabu cha Walawi kwamba alikwenda kuhani, na alipokwenda kule alifanya taratibu za kumtakasa kule kwa njia ambayo ilikuwepo kwa wakati huo, kwa kutoa ndege na wanyama damu yao ili iweze kuwatakasa. Na baada ya muda fulani huyo mkoma akisha kuwa safi sasa anasogezwa karibu sasa na hekalu au karibu na watu wa Mungu. Na aliposogezwa sasa, pia palikuwa na procedure zake au mchakato yake ya jinsi huyo mtu sasa atakuwa ametakaswa moja kwa moja na kuingizwa katika jamii ya watu wa Mungu. Unanielewa? Lakini kwamba kuna wakati na wewe haukuwa ndani ya watu wa Mungu, kuna wakati na wewe haukuwa katika jamii ya watu wa Mungu, kuna wakati na wewe ulikuwa mbali, kuna wakati uliishi katika maisha ya dhambi, kuna wakati ulikuwa mkoma, maana dhambi ilifananishwa na ukoma. Unanielewa? Unanielewa? Ulihitajika upako. Kuna watu walikuendea, kuna watu walitumwa na Bwana, kuna watu walikuja kwako, na kama ungekataa wala Mungu asingekuwa na sababu. Amen. Kama ungekataa basi, lakini kuna watu walikuja kwako, kuna watu waliomba kwa ajili yako. Usione kwamba umeokoka, kuna kazi imefanyika, kuna kuhani alikuja kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Upako wa mkoma, upako wa ukoma, upako wa ukoma. Kwa hiyo aliweza sasa kuhudumiwa na kuhani na akarejeshwa katika nyumba ya Bwana. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema kwamba naye ametufanya sisi kuwa ukuhani na ufalme. Yaani tuliookoka tunahesabiwa kama makuhani ambao tunatakiwa kuwaendea wenye ukoma. Hivi unanielewa mtakatifu wa Bwana? Hivi unanielewa kijana? Kwamba tunatakiwa kuwaendea wale walioko nje ya lango. Ndio ilikuwa kazi ya kuhani, sio kaa tu katika hekalu, lakini kuna wakati ambapo aliwajibika kwenda nje ya lango ili wale wenye ukoma ili wapate kutakaswa. Oh, Jehova El Shaddai, ni wakati ambao sasa Mungu anatamani uende nje ya lango. Mungu anatamani twende nje ya lango. Majirani zako, marafiki zako, watu unaoishi nao hawamjui Mungu, wameshikwa, wanafananishwa na wakoma. Sio kwamba ni wakoma, lakini kwa sababu ya dhambi wamefananishwa na wakoma. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inaweza ikamtesa mtu. Dhambi inampeleka mtu jehanamu. Licha ya kumpeleka jehanamu, wengine wamepata mateso hapa hapa. Lakini ashukuriwe Mungu aliyemleta Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana nadhani Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Nasema, tazama mwana kondoo hawajamjua Mungu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Yohana anamtambulisha Yesu. Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu, ndiye aliyemwaga damu ya utakaso kwa ajili ya kila mwenye mwili. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Leo muda wangu ni mfupi.
Taratibu ambazo nilizirithi kwa wazazi wangu, maana walikuwa Wakristo. Inawezekana na wewe ni hivyo. Naweza ukawa mahali hapa pia, lakini ni hivyo, unaingia kama taratibu, lakini siku moja ndipo Roho Mtakatifu kupitia mtu ambaye kuhani ambaye aliniitia, nishakwambia, akaniletea gazeti la kusoma kupitia kuhani yule aliyeniitia, mtu aliyeokoka aliyeniitia, ndio nikajisikia kwamba nahitajika kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ile damu ya mwana kondoo ipate kuleta upatanisho na kufuta dhambi zangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kutoka hapo tuingie aina ya pili ya upako. Elewa sawa jamani? Najua kuna mtu ananielewa. Sawa jamani? Punga mkono wako namna hiyo. Amen. Kuonyesha kwamba tuko pamoja. Sikiliza. Upako wa kikuhani. Upako wa kikuhani. Sema kuhani. Sema kuhani. Sema kuhani. Sema mimi ni kuhani. Mimi ni kuhani. Maana Yesu amenifanya kuwa kuhani. Amen. Amen. Wewe ni kuhani. Unielewe? Wewe ni kuhani. Pale kwenye saluni pale ukisuka usisuke kama bubu. Ukisuka kama bubu Mungu hatakuletea watu wa kutosha. Lakini suka kama mtu ambaye ndani yako kuna ukuhani. Na unajua mimi nilikuwa mwenye dhambi. Basi unajua ni rahisi tu. Yale ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka unamwambia huyo kwamba jamani, lakini once au mara tu nilipoamua kuokoka, nilipojisalimisha kwa Yesu, sasa ninaona haya yote hayapo tena. Naona nina amani, nalala kama usingizi wa mtoto mdogo. Kuna watu hapa wakilala anafukuzwa na simba, mara afukuzwa na nyoka, mara afukuzwa na mbwa. Hayo yote ni dalili mbaya. Amen. Hujawahi kuota unapaa kwenda mbinguni. Wow! Haleluya. Kwa hiyo upako wa kikuhani ulimsimamisha mtu. Alo, wewe na wewe ni mgeni. Tena umefanya vizuri sana kuja, maana Mungu anatamani usikie ujumbe huu. Amen. Kila mmoja aliyeko mahali hapa najua huu ujumbe unamuhusu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuhani alipakwa mafuta. Jumapili iliyopita nilikueleza maana ya kupakwa mafuta. Sio tu mafuta mafuta, hapana. Yalikuwa mafuta special ambayo walipakwa. Na baada ya kuokoka, kuna watu wameokoka hivi karibuni na wengine wataokoka leo. Baada ya kuokoka, usibaki hapo hapo ulipo. Move forward. Sema move forward. Sema move forward. Sema move forward. Yaani endelea mbele. Baada ya kuokoka, useme nimeokoka, endelea mbele. Uingie kwenye upako wa kikuhani. Huu ni upako wa Mkristo kuingia katika huduma. Sema huduma. Unaenda hatua ya pili. Hii ni hatua wakoma hawakuishia hapo. Walipotakasika walikuwa watu safi, kwa hiyo walistahili mbele za Mungu. Nikwambie hivi, unastahili mbele za Mungu. Hata kama umeokoka jana, unastahili mbele za wapi? David, nyosha mkono namna hii. Unastahili mbele za Mungu. Kwa hiyo huu ni upako ambao Mkristo anaingia katika huduma, ni upako wa kuwekwa wakfu kwa kazi ya Mungu, kuwekwa wakfu, yani kuwekwa maalum kwa kazi ya Mungu. Mungu ndiye anayekuweka wakfu. Mungu ndiye anayethibitisha kwamba umeokoka, sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kila aliyeko hapa Shalom International Gospel Center ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Mimi nahubiri watumishi wa Mungu. Nilikwambia Jumapili, unapoingia hapa kanisani uwe tayari kwenda mbinguni na kumtumikia Mungu. Let's go. Haya mambo mawili. You are willing to go to heaven To serve the Lord. Yaani uko tayari kwenda mbinguni na kumtumikia Mungu. Mambo haya mawili, na kama tutaenda katika mambo haya mawili, nakwambia tutapata raha sana. Wewe mtumishi wa Mungu utakuwa na muda tena wa kumsema mwenzako hivi? Umepagawa? Mtumishi wa Mungu utakuwa na mambo ya kuzunguka zunguka ovyo ovyo kana kama huna kazi. Nashukuru Mungu kwamba tuko vizuri hapa. Amen. Mungu anasaidia, tunaenda vizuri na Mungu asaidie tunaenda vizuri hivyo hivyo. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 mpaka wa 19, naomba tuwekee hapo, uelewe kwamba kuhani ndiye alisimama kati ya wana wa Israeli na Mungu. Hiyo ni kazi nyingine ya kuhani. Kazi ya kwanza ni kuwaendea wale walioko dhambini, sawa eh? Kumbe ulikuwa uandike. Kazi ya kwanza kama kuhani unatakiwa kuwaendea wale walioko, sema walioko, walioko. Sasa kwa nini hutaki kusema sana? Au umegoma nini? Najua hapa hakuna aliyegoma, maana Roho wa Bwana yuko juu yenu. Amen. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza, lakini kazi ya pili, wewe ni mwombezi. Sema mwombezi. Ni mtu ambaye unasimama katikati ya watu na Mungu. You are the priest. Yaani kuhani kazi yake alikuwa anawaleta wana wa Israeli, anawaleta, anawasogeza kwa Mungu, anaingia patakatifu pa patakatifu kwa niaba ya wana wa Israeli, anawaombea. Kwa hiyo soma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Yote kuanzia 17 mpaka 19. Ichafue hiyo Biblia kwa kuunderline. Sawa? Kwa Biblia yako toka umeinunua iko safi tu. Ichafue hapo, weka nani ili ulikumbuke hilo neno. Na ambao wana Biblia mwaka huu wanaenda kupata Biblia. Sawa? Nitasimamia hilo. Kama naweza kununua shati. Huduma ya upatanisho, sema upatanisho. Unajua mpatanishi, hata Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa watoto wa Mungu. Tumewekewa ndani yetu na Yesu huduma ya upatanisho. Yesu alipatanisha wanadamu na Mungu kwa damu yake, alikufa Kalvari, akatufanya sisi sote tuweze kupata haki mbele za Mungu, na leo tunasema tumeokoka. Unanielewa? Are you with me? Are we together? Sema yes. Sikiliza. Yesu hayupo leo hapa. Yesu yuko mbinguni katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, na alisema hivi, naenda kuandaa makao. Tena makao nayoandaa sio machache, sio watu bilioni 1, sio watu bilioni 2. Naenda kuandaa makao mengi, maana damu ya Yesu Kristo yaweza kuwasafisha watu wote watakaomwendea. Oh, damu ya Yesu Kristo inaweza kuwaweka huru wote waliosetwa dunia nzima. Jesus. Niseme nini zaidi ya hayo? Kwamba ndani yako wewe uliokoka, Yesu ameacha ndani yako huduma ya nini? Huduma ya nini? Ya upatanisho. Sema upatanisho. Sasa wewe jirani akikosana na mke wake ndio unakwenda kule kupatanisha, alafu na waacha hata hujawaambia neno la Mungu. Unafanya vyema? Si kesho watagombana tena. Na siku nyingine utakuta wamechomana visu, maana hiyo roho ya mauaji ya kumwaga damu iko nyingi sana Tanzania sasa inatembea, na ile roho tutaikemea katika maombi haya siku 21. Kuta tu mtu ameua mke wake.
Kisa hakipo, amechoma kisu, amefanya, amekata na panga, wengine wanachinja. Roho mbaya. Wewe unawapatanisha juu juu, wape mpatanishi wa kweli atakayeishi nao, ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Labo.
Yes.
Nimewapatanisha. Nimeenda pale, nimeongea nao, nadhani wamenielewa. Hawawezi wakakuelewa wewe mwanadamu. Watarudi tu vile. Wape mpatanishi wa kweli. Waambie namna hii hamtaweza kuishi, ndoa yenu haitaishi kwa amani bila Yesu. Unaona mimi ndoa yangu pale iko shwari, iko mzuri kwa sababu Yesu anatawala. Oh! Hebu mshangilie Bwana kwa makofi Bwana. Ambao hawajaoa tunawakaribisha katika. Kama wewe ndoa yako ina mgogoro, ndiyo juu yako. Tena iombee sana. Lakini ndoa za watakatifu waliofungwa kwenye madhabahu ya Bwana. Na kama wewe ndoa yako haijafungwa kwenye madhabahu, ulichuana huko zamani, mwaka huu madhabahu ipo. Amen. Kwa nini unataka kuendelea katika hali ya upagani? Ulianza na upagani, unataka kuendelea na upagani. Why? Why? Kwa nini? Kwa nini unataka kuja kwenye madhabahu? Tukombee baraka. Haya mabishano na mke wako kwa sababu wakati mwingine hamjafika kwenye madhabahu ya Bwana. Kama una mume ambaye hajaokoka, mwambie okoka. Mwaka huu piga magoti mpaka yawe kama ya Elia, ili mume wako aokoke. Kama mwanamume hajaokoka ndani ya nyumba ni kazi, shida. Maana tunajifanya sisi ni tuko juu. Yaani tuko juu, tunafikiri hata Mungu aliyeumba mwanamke yuko chini yetu. Hiyo roho haipo kwa watu waliokoka. Mimi na ndoa ya miaka mingi tu. Miaka mingapi? 40 na kitu eh? Au haijafika?
Disemba 40.
Mwaka wa Disemba, mwezi huu Disemba tunafikisha miaka 40. Lakini amwangalie mama wa watu. Yuko vizuri. Hana finyango wala nini, kwa sababu mimi naambia tu, oh my love. Na hamjawahi kumuona amekonda. Kama akikonda alikuwa kwenye maombi. Amen. Amen. Madhabahu, ndoa ya madhabahuni ina raha yake Bwana. Rama ikera oseka. Kwesha oseka. Jesus. Hili kanisa ni dogo, jengo hili ni dogo kwa mwaka huu. Jengo hili ni dogo kwa mwaka huu nakwambia. Kuna wanawake wanaenda kuokoka ambao wamezaa wako hapa. Kuna wanaume wanaenda kuokoka ambao wake zao wako hapa. Yaani nasema kweli. Sasa nikiendelea hivi sitamaliza haraka. Ujumbe mzuri sana lakini sasa ni time. Aha, time factor. Si ndio eh? Time factor wazungu wanasema. Kwenye ukuhani kuna kitu kingine. Kuna kitu kingine kujitakasa. Sema kujitakasa. Kuhani alikuwa na kazi ya kujitakasa. Kabla hajaingia patakatifu alitakiwa ajitakase mwenyewe. Na wenyewe ndiye alikuwa kama kioo kwa watu wengine. Hebu niambie, wewe ukaenda ukamhubiri mtu akaokoka, alafu mwambia, usiende kama mimi, usifanye kama mimi, ila fanya kama mchungaji atakavyohubiri pale. Hivi atakuelewa? Eh? Kwa hiyo makuhani kilikuwa ni kioo. Walikuwa ni watu wanaoishi katika utakaso. Walijitakasa. Kuhani yoyote yule ni mtu ambaye yuko karibu na Mungu. Kwa hiyo kila wakati walikwenda kwenye madhabahu. Walikuwa na aina mbalimbali za madhabahu za utakaso. Lakini wakati ule walikuwa wanatakaswa na damu za wanyama na kondoo na mbuzi na mafahari na ndege na nini. Lakini leo iko damu ya Yesu Kristo uwezaye kututakasa kila wakati. Maisha matakatifu. Sifa ya kuhani ilikuwa ni utakatifu. Sema utakatifu. Sifa ya kuhani ilikuwa ni utakatifu. Aliishi maisha matakatifu. Nakwambia mwaka huu kama umekusudia kwenda mbinguni kama ninavyosema na kumtumikia Mungu, yaani utaishi maisha matakatifu tu.
Amen.
Unajua wanaotumikia shetani, yani amini, ambao hawajajitoa kwa Mungu, ndio mara mawazo yako kule, mawazo yako kule, mawazo kule, kwa sababu ana mawazo mgawanyiko, kwa sababu hajafocus kwa mambo mawili tu, kwenda mbinguni na kumtumikia Mungu. Unanielewa? Unanielewa? Mtakatifu wa Bwana, Mungu akubariki sana. Amen. Kwa hiyo nihame hapo kwenye upako wa kikuhani, niingie upako mwingine ambao ndio wa mwisho, upako wa kifalme. Andika upako wa kifalme, King's Anointing, upako wa kifalme. Oh! Sasa baada ya kuokoka nikwambia kwamba unapokea kwenye wakati wa kuokoka unapokea upako wa ukoma, lakini unapokea upako wa kikuhani. Sasa hutakiwi kuishia hapo. Ukiishia hapo utakuwa Mkristo wa kawaida sana anayeweza kuonewa na shetani. Yaani ukiishia tu kwenye upako, wewe unatafuta tu utakatifu, sawa. Nishaokoka, ninataka tu kuwa mtakatifu. Utakuwa Mkristo anayeonewa na shetani, anayeshambuliwa mara kwa mara shetani. Utakuwa unakuja, jamani, shuhudia mimi, jamani, unajua usiku nimenikwa. Hilo ndio la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Msitikie amina mtu akisema usiku nimenikwa na ameokoka. Msitikie amina. Ukitikia amina nakuja na kukomoa hapo hapo ulipo. Nakwambia nyamaza. Haimsifu, yani hapo haimtukuzi Mungu. Mimi nyumba yangu yani ni ugomvi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana, nimemwona Bwana. Shetani alipokuja kwa njia moja usiku, nikafanya nini? Nikasema kwa jina la Yesu. Kama alivyosema kijana au anapiga picha hapa. Alio Jumatano mliokuwepo, ambao mlikuwepo mliona, lakini ambao hamkuwepo basi alieleza kijana mdogo tu, alikuwa amemaliza kuokoka, lakini mpaka wachawi wanasema tusamehe, tusamehe, tusamehe. Upako wa kifalme ukiishia upako wa kuhani tu, shetani ataendelea kukunyanyasa. Nataka ujue uingie kwenye upako mwingine robo, upako wa kifalme, upako wa kunyanyasa shetani ni upako wa nguvu juu yako. Uwezo wa Mungu unakuwa juu yako, kama tulivyosema Jumapili iliyopita. Yesu akasoma ile Isaya 61 akasema, maana Bwana amenipaka mafuta, uwezo wa Mungu uko juu yangu kuwafungua waliofungwa. Oh, kuna watu wamefungwa. Nguvu za Mungu, mwenye upako wa kifalme ndiye anaweza akakemea pepo likatoka. Amen. Jesus. Kwa hiyo unatakiwa kupata upako wa kifalme ambao ni wenye nguvu kuliko aina mbili za mwanzo. Mungu anakupaka mafuta ya nguvu zake zaidi ya nguvu zote za shetani na mapepo. Ni upako wa kuwa na mamlaka ya kutawala juu ya nguvu zote za giza. Sisikie mimi hapo. Hivi mnatawaliwa nini au mnatawala? Mimi naongea watu wanasema nimenikwa usiku. Nini nilikuwa nataka kimbizwa. Kama una ushuhuda huo usiulete hapa. Maana dawa yake ni upako wa kifalme. Kwa hiyo ni upako wa kuwa na mamlaka, sema mamlaka. Ni upako wa kuweza kutawala, sema kutawala. Mamlaka na kutawala juu ya nguvu zote za giza. Soma Zaburi 92 mstari wa 10. Nitakusomea hapa. Hata kama nitakuwekea sawa, lakini mimi naenda kusomea. Zaburi 92 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Wow. Mnashangaa, shangaeni tu. Huyu mtunga Zaburi, oh, nimependa sana mstari huu kwamba oh, pembe yangu, bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati. Uliwahi kumwona nyati? Hamna. Kwenye picha uliwahi kumwona? Kwenye video umewahi kumwona? Kwenye runinga umewahi kumwona? Nyati ana pembe. Zile pembe zina uwezo wa Simba. Na ndio maana simba akimfuata nyati huwa aendi mbele, anarukia huku nyuma, ikiwezekana aruke kwenye mgongo wa nyati pale au mhalasi, yani amsumbusumbue mpaka achoke. Lakini akienda mbele, huyo simba amekufa. Ile pembe yake ina nguvu, na huyu mtunga zaburi akalinganisha upako wa kifalme na ile pembe ya nyati yenye nguvu. Maana pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, umenipaka mafuta mabichi. Mpaka mafuta gani? Unaenda kwa wababaishaji huko na kupaka eti mafuta, kupaka mafuta ya, alafu unarudi na mapepo nyumbani. Mafuta mabichi, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, rabosika. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, Bwana ana uweza wa kupaka mafuta, na nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, hakuna nguvu ya shetani, hakuna nguvu ya wachawi, hakuna nguvu ya mapepo, hakuna, nasema hakuna, nasema hakuna. Maana pembe yangu Bwana ameinua kama pembe ya nyati. Rasha Jesus. Isaac, Mungu mkono namna hii. Mwambie Bwana mpake mafuta mabichi. Upako wa kifalme una nguvu zaidi ya pembe ya nyati. Ndio maana Daudi aliweza kurarua simba baada ya kupakwa mafuta katika nyumba ya Yese. Daudi alipopakwa mafuta na Samuel, aliporudi kuchunga kule, simba walipomwijia, dubu walipomwijia, aliwararua. Kwa nini? Alikuwa na nguvu, alikuwa na upako, upako wa kifalme, mamlaka ya kutawala juu ya vitu. Can I continue preaching? Time will factor. Unataka kumnyanyasa shetani? Mbona wengine hawaitiki? Kama hutaki kumnyanyasa, atakunyanyasa vya kutosha. Na kuuliza tena, je, unataka kunyanyasa shetani katika huduma yako na ya Injili? Narudia tena, je, unataka kunyanyasa shetani katika huduma yako ya Injili? Pata upako wa kifalme. Kila siku hakikisha usipungukiwe upako wa kifalme. Mhubiri 9 mstari wa 8, andika, unaweza ukaangalia. Anasema hivi, mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Ninyi wanawake mko vizuri sana, eh? Mko vizuri sana kwa mambo hayo ya kujiremba, eh? Eh? Mavazi yako meupe, wewe unavaa tu vazi jeupe, unavaa nguo za leo kanisani kule, kila mtu atakuwa anaangalia sawa. Sio vibaya watu wakuangalia, lakini umepaka na mafuta, ukiingia tu hapa kila mtu anageuka, mafuta yametoka Zanzibar, yametoka Dubai au yametoka Uturuki. Kila mtu anajiuliza. Sasa siongelee mafuta hayo wala mavazi hayo. Mavazi yako yawe meupe, yaani uishi katika utakatifu. Hapo umeipata upako wa kikuhani. Ukisha kuwa na upako wa kikuhani, sasa unahitaji marhamu. Ile marhamu wanayosema ile ni mafuta ya upako ambayo hayakuwa mafuta ya kawaida. Simama hapo leo, maana naweza nikaendelea.